Mnajichumia laana ya bure, mnajichumia laana ya bure, mnajichumia laana ya bure, mnajichumia laana ya bure. Mnaotesa wafungwa na kusema ni kwa mujibu wa sheria, mnaotesa mahabusu na kusema ni kwa mujibu wa sheria. Ninajua munafahamu kwamba wasio waovu sana kuliko mulio nje. Najua munafahamu munaowatesa wengi ni watoto wa masikini. Mapapa yako nje yanafanya uovu wa kila namna, hayo mushughuliki nayo. Mishoga inalandalanda humu mitaani, hata munao wakamata mnaoachia kwa urahisi. Siyo maana ya sheria hiyo, siyo makusudi ya sheria hiyo. Hayo ni matakwa ya walioshika mpini, hayo ni matakwa ya wanaojiona miungu watu. Nataka ufahamu, wengi wanaopenda kusema kwamba hili ni kwa mujibu wa sheria, ama mimi ninasimamia sheria. Wengi wao ni wale walio na roho mbaya, wengi wao ni wale walio wapigaji. Mtu mwenye utu anatambua utu wa mwanadamu uko juu ya sheria, ila ile mikatili na iliyo na roho mbaya ndiyo inayotumia kanafasi kokote inakopata ili kujifurahisha kwa kumuumiza mwingine. Hata kama wafungwa kweli walihalifu, hata kama mabusu kweli walihalifu, lakini si kwa adhabu hiyo, lakini si kwa mateso hayo. Kweli wapo waliofanya machukizo sana, lakini hii si maana ya kwamba ninyi ni watakatifu, ninyi ni wakamilifu. Yohana anasema tukisema hatuna dhambi tutakuwa tunajidanganya wenyewe, ila tukiziungama Mungu ni mwaminifu, atatuondolea dhambi zetu zote, atatusafisha na udhalimu wetu wote. Simaanishi tuondoe kabisa magereza, lakini maana yangu magereza isiwe hii. Hii ni zaidi ya utumwa wa mkoloni. Hii ni jehanamu mliobuni wanadamu, tena jehanamu ya kuwatesa wenye haki, tena jehanamu ya kuwatesa masikini na walionewa, huku mkiwaacha waovu wenyewe wanaoiba mamilioni na kutesa wengi, wanaofanya ushoga na ubasha hadharani. Hao hata wakiingia dakika chache tu wametoka. Mtoto wa masikini anabaki akisotea. Wakati hayo mapapa na mashoga yalihitaji adhabu kubwa zaidi. Kama mungekuwa kweli munadili na uovu kweli, Basi maandiko katika Walawi 20.